Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu yangu, karibu kwa tafakari ya neno la Mungu. Leo ni siku ya Jumamosi tarehe 23 mwezi wa 6 2018. Masomo yanayotuongoza, somo la kwanza, kitabu cha pili cha Mambo ya Nyakati sura ya 24 mstari wa 17 mpaka 25 na Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 24 mpaka 34. Katika Injili, na kuomba uisome, Yesu anatupa angalisho. Anasema mtu hawezi kuwatumikia mabwana wawili, yaani Mungu na mali. Akiwa na maana kwa maisha ya kawaida, ukiwa na mabwana wawili au watu wawili unaowatumikia, upendo wako utajigawanya, na ni vigumu upendo kusema kwamba wote ulingane. Hata wale akina baba wanaokuwa na wake zaidi ya mmoja, ni vigumu kusema kwamba ule upendo utaugawa kwa akina mama wote. Ina maana gani? Mali ni kitu kizuri. Mali huwezi ukailinganisha na Mungu, lakini vile vile Mungu ndiye anayekupa mali, ndiye anatupa mambo yote na kila kitu na jinsi tulivyo, kwa sababu yeye ni muumba wa vyote. Sasa Yesu anatuambia kwamba mali si mbaya, ni kitu kizuri, lakini mali ikusaidie kwenda kwa Mungu. Mali yako isikufanye ukamsahau Mwenyezi Mungu. Ndio maana kuna mtu mmoja aliwahi kusema kwamba pesa ni chombo cha kupeleka kila mahali unapotaka, lakini haipaswi kuwa dereva au kiongozi wako. Maana yake wewe uitawale pesa na pesa isikutawale. Ukitawaliwa na pesa, kila kitu kimekwisha. Ndio maana utakuta watu wengine kuna mauaji ya albino, watu wengine wanaua wazazi ili apate pesa, ametawaliwa na pesa. Lakini tukiitawala tutaitumia vizuri na itatusaidia hata kwenda mbinguni. Tumuombe Mungu atusaidie nasi leo siku ya Jumamosi tunapofanya kumbukumbu ya Mama Bikira Maria aliye mwombezi wetu huko mbinguni, tuweze kumtumikia Mungu vizuri. Lakini neno la mwisho nikukumbushe kwamba kama bado hujajisajili au kusubscribe, click kwenye simu yako au kompyuta yako ili tukituma neno la Mungu hili uweze kulipata moja kwa moja. Lakini share, wapelekee ujumbe huu marafiki zako kwenye makundi yenu, magrupu yenu ya mitandao, watu wazidi kupata neno la Mungu. Lakini la tatu, na kama kuna mtu anapenda apate ujumbe huu, unaweza hapo chini kwenye komenti ukaweka namba yako ya simu, na sisi tutaona, tutakuwa tunakutumia ujumbe huu wa neno la Mungu. Nikutakia wikendi njema na baraka ya Mungu Baba Mwenyezi, ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Tumsifu Yesu Kristo.